Mkahawa pale jana kuna mtu alinichekesha sana.
Nani tena?
Ule mzee cha upinde.
Yaani umesikia? Katika wazee wao wanachekeshaga sana ukimtaja mzee. Ah ah ah. Ndio sasa chekesho. Ah.
Ila tuachane na hayo.
Ndio.
Kwa sababu nimekuitia hapa kwa jambo moja ambalo tunataka tuzungumze.
Ndio.
Kwanza nipe kaifa za kwanza ulipoenda huko.
Katika swala umenirudisha kwenye reli hapo. Si umeelewa? Bwana, kama unavyojua tumepeka barua. Majibu yamerudi. Si umeelewa? Kwa hapa wewe kujiandaa tu kwenda kufunga pamvu.
Kuhusu jambo hilo bwana, kwangu limeisha.
Ndio.
Hakuna tatizo kabisa.
Ndio.
Maana simu mwenyewe unanijua jinsi nilivyo.
Ndio. Ndio.
Mambo ya pesa hapo yapo. Mambo ya kila cha mambo ya vyakula hapa kipo. Sasa kuna shida gani? Sitoweza kumfanya kitu kibaya.
Sawa, hebu subiri, subiri. Subiri, subiri. Mimi mwenzako katika kitu sikipendage ushenga kwa sababu ugomvi ugomvi. Sasa mimi kwako sihitaji kesi. Bwana Bigi utulie. Bwana Bigi utulie. Sote unarudi usiku, mipombe mipombe, kitu kidogo ugomvi, mimi kwangu maswala hayo sihitaji Bwana Bigi.
Ngoja nikwambie Digoa.
Sawa.
Mimi sikufichi. Kwa jinsi ninavyompenda Tunu, hata kosa kama kafanya yeye, mimi naomba msamaha. Bwana baby nisamee. Si unajua?
Haya ndo mahaba. Unajua unasikia? Watu wanaona kama una mapungufu, kumbe ndo mahaba. Mahaba mmoja kujishusha, mmoja kupanda. Ila sasa mimi siongee mengi. Nataka nipitie shambani kwangu pale. Kwa mtu nimemwacha toka jana alime, lakini simuelewi. Umeelewa? Sasa nataka nika angalie. Tuanze basi nisindikize pia story.
Hamna tatizo kwa sababu bwana ndugu yangu bwana.
Tunu, Tunu. Zeze katekwa.
Zeze katekwa?
Zeze katekwa.
Katekwa na kina nani na wamempeleka wapi?
Sio wajui.
Basi twende.
Twende.
We, wapi? Wapi? Haujui kama umetolewa barua? Aingia ndani Tunu kajiandae na pambo. Ah, kijana, mtindo kuja majumbani kwa watu ukome, umesikia? Zeze zeze huko. Kama katekwa huko inamhusu nini? Ili iweje? Msaidieje? Huko inamhusu nini? Wewe ndani.
Beka, naomba umsaidie rafiki yako. Tambua nampenda sana Zeze. Tambua bila Zeze mimi sio kitu chochote.
Ndani. Shenzi. Twende ndani.
Mazee, mwanao ana tatizo. Na nahisi atakuwa amekufa.
Unasemaje? Unasemaje?
Ukaone mwanao.
Sitaki masiara na wanangu.
Twende, twende, twende uone.
Sasa hem, subiri niingie lodi mara moja hapa nikacheki na minyani. Nakuja mida sio mrefu. Sasa
Dada samani. Hivi tunaulizia hapa kijana mmoja anaitwa si Nyayo, si Nyayo, si unapafahamu?
Oh, kwa kina Nyayo. Sio mbali sana. Kutoka hapa mtaa wa kwanza wa pili tu mnakuwa mmefika.
Ah. Basi haya.
Vipi, kwani kuna shida?
Hapana, tulikuwa tunaulizia kusudi tufike. Asante. Sasa hapa inabidi tuende ofisini kwanza tukavae mavazi, afu ndo tuende.
Basi sawa.
Odi bwana Kichocho.
Bwana, karibuni karibuni.
Niambie.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu karibu. Asante. Karibuni kwa jamaa. Maana nikaa kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa najua kwamba mmegairi.
Jambo la heri bwana hawezi kugairi.
Haya, karibuni.
Shakaribia bwana.
Asante.
Bwana Kichocho.
Ndio.
Huyu bwana ndo Bigi mwenyewe. Huyu bwana ndo shemeji yako mtarajiwa. Bigi. Bigi mwenye miela yake.
Hilo jina la Bigi hilo mimi linanichanganya, ndio jina lake ama?
Hapana mzee wangu. Mimi jina langu la kamili naitwa Muhammad Yusuf.
Maana wewe unaingia kwenye ukoo wangu hiyo. Mimi ukoo wangu sitaki watu wauni. Machepele machepele mimi siwataki. Tumeelewana mshenga? Kwa hiyo kama Muhammad uwe kweli Muhammad. Sawa?
Bwana Kichochwe. Huyu anaitwa Bigi, Big Boss. Anavyo vitu hivi, cha kwanza ana fedha, cha pili uone mwili wake ndio tunamuita Big Big Boss.
Mshenga. Amini katika ujio wenu kuna chochote mlichokuja nacho?
Kama tulivyokubaliana, mbuja nusu yake.
Kuja na nusu yake. Basi mimi niwaombe.
Ndio.
Ngoja niende nikamchukue mhusika ili mje kumuona.
Sawa.
Hapa. Zee mwanangu. Zee mwanangu. Zee. Tete. Mwanangu amekufa au yuko hai?